Habari za muda huu popote pale ulipo msikilizaji wa Radio Mwangaza, karibu tena, ni siku nyingine tena. Tumekutana hapa katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa, na kama ilivyo ada, basi siku ya Alhamisi tunajifunza juu ya liturujia, na daima tunakwambia shiriki liturujia ili utakatifuzwe. Karibu kwa siku hii ya leo, tunaye baba tayari misionari hapa ambaye anakwenda kutupa mafundisho mengi juu ya liturujia, na mimi jina langu naitwa Ndahani Lugunya, kaka mdogo, lakini nyuma ya kamera yupo Nemes Victor Michael, bila kumsahau baba misionari wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu. Kwa siku hii ya leo baba, tumekutana tena. Nianze kwa kukusalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninayo furaha na kukaribisha katika kipindi cha siku hii ya leo.
Shukrani sana, nami nafurahi kujumuika nawe katika kipindi hiki cha liturujia. Mungurumo wetu wa sifa ni mchango mkubwa sana kwa kuhabarisha wasikilizaji wetu juu ya kanisa na imani yake.
Ndio. Basi pengine kwa kufahamu Alhamisi ya leo tunajifunza juu ya kitu gani, ama mafundisho ya liturujia leo yanajikita wapi?
Basi umesema vizuri kwamba tunachoongelea ni liturujia, na kwa kuwa ndipo majuzi tu tumehitimisha Noeli, tulihitimisha Noeli kwa ile sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Wengine waliazimisha sikukuu hiyo siku ya Jumapili, wengine waliazimisha siku ya Jumatatu, lakini basi kwa adhimisho la ubatizo wa Bwana tumehitimisha Noeli. Baada ya kuhitimisha Noeli, kanisa sasa linaingia katika hiki kipindi cha liturujia kinaitwa cha kawaida au kipindi cha mwaka, sawa. Na katika adhimisho la kipindi hiki cha mwaka bado tunaendelea kuadhimisha kweli mafumbo ya Kristo. Hii ni kwa sababu kwamba tunatambua kwamba kweli Yesu aliishi, alifundisha na akapenda kwamba wanafunzi wake waendeleze kile ambacho alikuwa alikifanya na kile ambacho alikiadhimisha. Hivyo basi hata katika kipindi hiki cha kawaida, kipindi cha mwaka cha liturujia, waamini wanazidi kualikwa kusikiliza neno la Mungu, kuangalia matukio kwa imani, kwa matumaini na kwa mapendo, ili kama nilivyogusia hapo awali, ili kuendelea kulishangaa na kulifurahia fumbo la maisha kwa kadiri ya mpango wa Mungu
Sawa, kwa maelezo hayo ni kwamba leo basi natufundisha na kutueleza juu ya kipindi cha kawaida cha mwaka.
kabisa.
Pengine tufahamu sasa kipindi hiki cha kawaida cha mwaka cha kiliturujia ni nini na ni makanisa yepi hasa yanaadhimisha?
Hapa lazima nimkumbushe mpendwa msikilizaji kwamba tunaposema kwamba mwaka wa liturujia, kwa kweli ni mwaka ambao unazaliwa na kupata makuzi yake toka fumbo la Pasaka, mateso na ufufuko wa Yesu unatusaidia sisi kuelewa vipindi vingine vyote vya liturujia, sawa. Ile hatima njema ya Yesu anayefufuka ni inatupatia mwanga kuelewa hata matukio ya mwanzo kabla huku aliyoyatenda Yesu na wafuasi wake.
Ndiyo.
Lakini pia tunaposema kwamba kipindi cha kawaida hicho cha mwaka kinachoendelea kama kinavyoorozeshwa na kalenda ya Kirumi, kwa kweli ni jumla ya maadhimisho ya sikukuu ambazo zinapata nafasi katika mzunguko wa mwaka. Na naposema kwamba mzunguko wa mwaka, sisi tunatambua kwamba kuna mwaka wa Kigregoriani, yani Januari mpaka Desemba, lakini mzunguko wa mwaka wa kiliturujia unaanza na Majilio na utaenda kuishia kwenye sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme.
Ndiyo. Disemba.
Kwa hiyo basi hata katika ufafanuzi wetu tunapenda zaidi tukitambua hiki kipindi ambacho tunakianza tuko sasa hivi, hicho cha kawaida, ili basi hata yatakapofika vile vipindi vingine tusivishangae, tutaelekea kwenye Kwaresma na Pasaka na kuendelea. Lakini basi hiki kipindi sisi tunaeleza liturujia ya kipindi cha kawaida cha mwaka kwa kadiri ya Kanisa Katoliki. Ili tunatambua pia kwamba katika madhehebu yale mengine ya Kikristo hata Waanglikana kipindi hiki wanakiheshimu, wanakiishi.
Ndiyo.
Kwa hiyo basi ni tukio la Kanisa Katoliki, lakini pia linalopata hata akisi yake katika kanisa la Anglikana. Na nikisema tu kanisa la Anglikana, wale waamini wetu wajue kwamba naongea kanisa lililoanza karne ya 16. Kwa hiyo ni mtoto wa Kanisa Katoliki.
Ndiyo. Sawa. Pengine ni nini haswa kinatarajiwa katika kipindi hiki cha mwaka kwa msikilizaji na mtazamaji anayetutazama kwa muda huu?
Kwa ujumla maadhimisho yote kiliturujia, kama tulivyosema kwamba shiriki liturujia utakatifuzwe, na tunajua kwamba utakatifuzo kwa kweli ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo lengo la msingi ni sisi tuweze bado kutambua mipango ya Mungu na kuiadhimisha, yani kuifurahia, sio tu kitu cha kukumbuka. Tunapoadhimisha tuna kitu kinakuwa live, tuna kiheshimu, lakini tunakifurahia. Basi tunasema kwamba baada ya kila mfululizo wa vipindi viwili vya pekee, yani vipindi viwili vya pekee, kwa mfano tumetoka kwenye Majilio na Noeli, sawa?
Noeli, ndio.
Tutafuata tena vipindi baada ya kipindi cha mwaka sehemu hii ya kwanza, tutaenda tena kwenye vipindi vingine viwili vya pekee, Kwaresima na Pasaka, tena tutaenda kipindi cha mwaka wa kawaida, sawa?
Ndio. Pasaka, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kwamba tunarudia kipindi cha kawaida baada ya Pasaka, lakini tunatambua kwamba maadhimisho yote ni maadhimisho ya mafumbo ya Kristo. Lakini basi katika kipindi hiki ambacho tunasema cha kawaida, kuna maadhimisho pia mengi tu mazuri ya siku kati ya siku na hata ya Dominika. Katika kipindi cha mwaka, himizo la kanisa linasema tugundue tena umuhimu wa Dominika, sawa? Kweli ni kwamba katika maeneo yetu watu wengi wanajibidisha kwenda ibada za Jumapili za Dominika, lakini bado himizo kwamba tuna bado uwezo mkubwa wa kung'amua thamani iliyoko ya Dominika. Ninaposema Dominika, namaanisha ni siku ile ambayo sisi tunakutana na Bwana mfufuka, tunakutana naye hata katikati ya juma, lakini kwa namna ya pekee kusherehekea ushindi wake siku ile ya Dominika. Dominika pia tunatambua kwamba ni siku ambayo inaendesha mwaka mzima, ikitukumbusha kwa nguvu tunavyohitaji uwiano mzuri, uwiano kati ya kazi tunazofanya na mapumziko tunayofanya. Jumapili pale kuna kiungo cha kuunganisha hayo mambo mawili, mapumziko na kazi, sawa?
Ndio.
Lakini pia Dominika ni siku inayodai sisi tusimamishe shughuli zetu. Kwa hiyo wakati huo tunaalikwa kwenye maadhimisho, lazima shughuli siku hiyo, hasa zile ngumu, zisimame ili tuweze kufaidi maadhimisho haya ya Bwana mfufuka. Na hatimaye nisema kwamba Dominika bado inatukumbusha mwanzo wa uumbaji wa ulimwengu, mwanzo wa uumbaji mpya katika ufufuko wa Yesu na hatua nyingine za safari ya duniani ambayo sisi tunaifanya, lakini tunatambua kwamba katikati yetu yuko Bwana Yesu mshindi.
Ndio. Pengine kwa msikilizaji na mtazamaji, kipindi cha mwaka cha kawaida cha mwaka hupatikana nyakati zipi hasa?
Basi tumeanza kuainisha kwamba kinapatikana lini, lakini basi kuna hizo sehemu mbili. Tumesema kwamba sehemu ya kwanza kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa kwa kweli kinaanza baada ya ubatizo wa Bwana, sawa, na hivyo itaenda mpaka ile jioni kabla ya kuanza Jumatano ya Majivu. Pale tutahitimisha hiyo sehemu ya kwanza ya kipindi cha kawaida au kipindi cha mwaka, sawa. Lakini kipande cha pili sasa kitaanza mara baada ya Pentekoste, na utaona kwamba Pentekoste yenyewe ni mpaka kati ya Jumapili ya 30 na tunaingia 34, 34 inahitimisha huo hicho kipindi cha kawaida pia. Lakini tunatambua kwamba kilianza mara baada ya Pentekoste hiyo. Kwa hiyo sehemu ya pili Pentekoste mpaka Dominika 34 tunapoazimisha ile sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Hizo sehemu mbili wasikilizaji wetu hawapasi kuzichanganya. Mara baada ya ubatizo wa Bwana tunaanza kipindi cha kawaida cha mwaka sehemu ya kwanza, na mara baada ya Pentekoste tunaingia katika kipindi cha kawaida, kipindi cha mwaka sehemu ya pili. Kwa hiyo hawapaswi kuwa na mchanganyiko wote. Lakini basi tunatambua kwamba katikati ya hivi vipindi kuna maadhimisho tena mengine mengi ambayo yanaendelea, kanisa linaendelea, sawa? Basi kwa hiyo sasa hivi tunapoendelea na kipindi cha sehemu ya kwanza cha kawaida cha liturujia, basi tutakuwa pia polepole tunaanza kuandaa, kwa sababu tunaichungulia Kwaresima ile safari ya jangwani ambayo kila mmoja wetu anahitaji kwa ajili ya ukamilifu wa safari yake ya kiroho.
Ndio.
Basi tuzidi tena kumkaribisha mpendwa msikilizaji afaidi hayo ambayo tunaendelea kumwelekeza, kumfundisha juu ya kipindi cha kawaida au kipindi cha mwaka wa liturujia.
Sawa, msikilizaji na mtazamaji wa ukurasa wetu wa YouTube unaofahamika kwa jina la Mwangaza Digital, tunazidi kusonga mbele katika kipindi hiki cha Mungurumo wa Sifa, lakini zaidi ya yote siku ya Alhamisi tunajifunza juu ya liturujia, ambapo kwa mama kanisa katika kipindi hiki yupo katika kipindi cha kawaida cha mwaka mara baada ya kutamatisha kipindi cha Noeli. Na mazungumzo yetu pia yanajikita katika kipindi hiki cha kawaida cha mwaka, ambapo tunaye baba misionari hapa akitupa mafundisho juu ya mada hii ama juu ya kipindi hiki. Pengine baba, nirejee kwako. Dominika inayozungumzwa, je, ni siku ya pekee kuliko siku zingine sita za juma?
Katika ujumla wake tunasema kwamba siku zote kwa kweli ni siku za Bwana, sawa, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba majira na vitu vyote alivyoviweka katika ulimwengu, sawa.
Ndio.
Isipokuwa basi hizi siku sita, Jumatatu mpaka Jumamosi, tunaziita bado za kawaida, za katikati ya juma, sawa.
Ndio.
Maadhimisho yanafanyika, lakini ibada hata zinazofanyika misa kikawaida utaona ni fupi fupi, labda kama kuwe na sikukuu au sherehe iliyoangukia katika hizo siku za katikati ya juma. Lakini basi Dominika inachukua nafasi ya pekee sana. Kwa sababu gani? Dominika ni adhimisho la kwa kweli linalopambwa na Ekaristi, na mle ndani unakumbuka kwamba inachukua hadhi kama ya sherehe, kwa sababu utaona kwamba licha ya utukufu tunasali pia hata na sadiki credo, sawa. Na katika kutimiza agizo la Bwana kwamba sisi tufanye kwa ukumbusho wake, kwa kweli azimisho la Dominika lina upekee wa hali ya juu. Si amri ya kanisa tu, bali tungesema kwamba ni haja ya moyo wetu. Kuna pade mmoja misionari anaitwa Joseph Montenegro, misionari wa damu azizi. Yeye aliandika hivi, alisema kwamba wakati ambapo viumbe vyote hasa wanyama wana kiu, lakini upekee wa mwanadamu ana kiu ya Mungu. Na sisi hiyo kiu tulionayo ya Mungu tunaiadhimisha siku za juma au katikati ya juma kwa haraka haraka, lakini katika hadhi kabisa ya sherehe ni ile siku ya Jumapili. Na ndio maana Walatini waliita kwamba ni Dies Domini, ni siku ya Bwana per se, sawa. Ndio sababu basi katika mwaka kwa mfano 304, hapa naongea juu ya karne ya 4 ya Ukristo, sawa. Wafia dini wa mji mmoja wa Abitene walikili mbele ya watesi wao. Yani watesi wao wanataka kuwaua kwa sababu wanashika imani katika Kristo, sawa, na wanawalazimisha kwamba msiishi wala kuiazimisha Dominika.
Ndio.
Hawa jamaa wakati wanajiandaa kwenda kuuawa, walikuwa wanawaambia wale watesi wao, sisi hatuwezi kuishi bila siku ya Bwana, bila Dominika. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo watu wengine walivyo serious na imani yao kiasi kwamba wanamheshimu Bwana siku za kawaida, lakini watamuheshimu pia Bwana yule mfufuka katika siku ya Dominika. Kwa hiyo ni siku ya kanisa kweli, tunakusanyika kama viungo vya Kristo, mwili huo wa fumbo wa Kristo unatimilika. Ni siku ya furaha na amani ambayo sisi wote tunaambukizwa wale mapendo ya Kristo. Kwa sababu gani? Tukishaambukizwa mapendo ya Kristo, sisi tunafanyika ndugu, sawa? Basi fumbo hili tunaliazimisha zaidi vizuri zaidi hiyo siku ya Dominika.
Sawa, pengine hebu tufahamu hivi kuna utofauti gani ama kuna utofauti gani msingi hasa wa kipindi cha kawaida cha mwaka na vipindi vingine vya kiliturujia?
Safi, tumesema kwamba hii kipindi cha kawaida cha mwaka wa liturujia kinatofautiana na vile vipindi vya pekee. Vipindi vya pekee nilishavitaja hapo awali, sawa? Kwamba Majilio na Noeli, alafu Makwaresma na Pasaka. Hivyo ni vipindi vya pekee, sawa? Lakini basi tunasema kwamba ikiwa vipindi vya pekee vya mwaka vinaadhimisha matukio makuu ya Kristo, kwa mfano kuandaliwa kuzaliwa kwa Yesu na kuzaliwa kwake, mateso na kufufuka kwake, hivi ni vipindi vya pekee, sio? Katika kipindi hicho cha kawaida sasa kinaadhimisha ushiriki wetu katika hayo mafumbo tuliyoadhimisha katika hizo nyakati za pekee, lakini daima tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho yule yule tunaambiwa kwamba alimuongoza Yesu hadi kwenda kubatizwa, sawa Anabatizwa na anaanza kazi yake ya hadharani, na shughuli za kawaida zinafanyika katika maisha kawaida ya watu. Basi ukawaida huo wa shughuli ndipo ambao tunataka hata kiliturujia tuweze kuadhimisha.
Tunatambua kwamba Kristo ameshatimiza kazi ya ukombozi, lakini kwa upande mwingine mambo bado, kwa sababu sisi hatujafikia kabisa kile kilele cha kuufaidi huu ukombozi ambao tunaupata kwa njia ya Kristo, sawa? Na kwa hiyo maadhimisho ya mafumbo ya Kristo ni maadhimisho bado ya mwili wa Kristo unaoendelea kuishi na kutenda makuu ya Mungu ulimwenguni karne hadi karne.
Mm.
Sisi hatutaacha kuyastajabia ya Mungu, lakini pia hatupendi kuacha kuyaadhimisha, sio?
Mm.
Kwa maneno mengine basi, kiibada moyo au devotion kama watu wengine Waingereza walivyozoea kusema, tunaweza kusema kwamba moyo wa Yesu unazidi kudunda katika kifua cha kanisa ambalo ni Kristo ndani yetu anayezidi kuenea duniani kote. Na ndiyo maana katika Mathayo sura 28 pale tunahimizwa sana kwamba tutwende kote duniani kote, sawa?
Mm.
Tukaitangaze Injili na wale watakaoipokea imani tuweze kuwabatiza, sio? Na tunawabatiza kwa jina la Utatu Mtakatifu, tunawabatiza kwa imani ya kanisa, sawa?
Mm. Mm.
Kwa sababu katika kanisa ndimo ambapo chemchemi ya utendaji wa Mungu wa Roho Mtakatifu unadhihirika zaidi. Lakini licha ya uwezo wa Roho Mtakatifu, sisi tunatambua kwamba neno tunalokutana nalo katika maadhimisho ni muhimu sana, kwa sababu ni kama mbiu inayotukumbusha daima kwamba tunao wajibu wa msingi katika dunia yetu. Na kwa hiyo basi, kanisa katika mazingira yote, kanisa kwa nyakati zote linahimiza kwamba mazingira na wakati vyote ni mali ya Mungu, kwa hiyo tuvifurahie na tuviadhimishe.
Aha. Na mwaliko wa kanisa ukoje katika kipindi cha mwaka au kipindi cha kawaida cha liturujia?
Basi kanisa linazidi bado kuwaalika watoto wake au wanaye ili waweze kukomaa katika maisha ya kiroho kwa kushuka vilele vya Pasaka na Noeli. Yaani kwamba tunapoadhimisha Noeli na Pasaka, sisi tumepanda katika kilele cha mafumbo ya Mungu, sawa?
Mm, mm.
Sasa katika kipindi cha kawaida ni kama tunaambiwa kwamba toka mlimani sasa tushuke katika maisha ya kawaida, tukayaishi yale mafumbo tuliyoyashuhudia katika hivyo vipindi vya pekee, sawa?
Mm. Mm, mm.
Na hivyo basi kuadhimisha au kuishi fumbo la Kristo katika hali ya kawaida ni kukubali uwajibikaji mwaminifu wa kila siku ili kumtambua Yesu kama mwalimu wetu anayeongozana nasi katika safari ya maisha, na hivyo tutaweza kung'amua kweli kwamba Mungu anatuamini na Mungu anapenda kutuokoa hata kupitia maisha haya ya kawaida, sawa?
Mm.
Na ndiyo sababu basi hata katika kipindi hiki cha kawaida kanisa linazidi kukazia ujumbe ule ule wa mitume kwamba Injili ifike ulimwenguni kote na waamini washiriki wajibu wao wa kawaida utimizwe katika maisha ya kawaida, sawa?
Mm.
Hata katika mambo ya jamii bado sisi tunaweza kutoa mfano, kwa sababu tunasadiki katika Kristo, tunamwazimisha katika liturujia, na tunapenda kwamba hata matendo yetu katika jamii yawe ni yale yanayokomboa jamii.
Mm-hmm. Na kwa mtazamaji na msikilizaji pengine atakuwa anajiuliza upekee wa kipindi cha mwaka cha kawaida wa liturujia ukoje?
Ni sawa, tunasema kwamba kila kitu hata kama kinaweza kufanana na kingine kwa namna moja, kwa sababu tu kinaitwa kwa jina tofauti, basi kinakuwa na upekee wake.
Mm.
Yaani ni kama vile ni kweli unaweza kusema kwamba labda shati na suruali zote ni nguo, sawa?
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kwa kuwa linaitwa shati lina upekee wake, sawa?
Mm, ndio.
Kwa hiyo hata katika kipindi hiki cha kawaida, kwa maana kinaazimisha fumbo la Kristo kwa ujumla kama tulivyosema, lakini kufuatana na kuienzi Dominika na kuenzi hizo siku za katikati ya wiki. Kwa ajili hiyo basi tunasaidiwa hata na masomo yale tunayoyapitia katika mfululizo, sawa?
Mm.
Na tukumbuke kwamba masomo yote yanatoka katika vile vitabu vya Agano la Kale, Agano Jipya, isipokuwa katika hicho kipindi cha kawaida cha mwaka. Kikawaida masomo yanayosomwa sana ni zile injili ndugu, au tunaziita sinotiko, yani ni injili ya Marko, ya Mathayo na injili ya Luka, sawa?
Mm. Mm.
Pale ambapo kunakuwa na hitaji la kuchota hata kwenye injili ya Yohane, hata kipindi cha kawaida kinachota, lakini hasa injili zinazohimizwa ni hizo injili ndugu, hizo injili. Na ndio maana tunakumbuka ule mzunguko wetu wa kawaida. Katika mwaka wa kawaida tunasema kwamba Mwaka A tutasoma Injili ya Mathayo, sawa? Mwaka B tutasoma Injili ya Marko, na hatimaye mwaka C tutasoma Injili ya Luka. Injili ya Yohana tunaisoma zaidi katika vile vipindi vya pekee, Pasaka, wakati wa Noeli tunasoma zaidi Injili ya Yohane, sawa?
Ndio.
Basi tuseme kwamba humo katika kipindi cha kawaida, mbali na mafumbo makuu tunayoazimisha katika vipindi vile vya pekee vya mwaka wa kanisa, hata katika wakati wa kawaida tunazidi kukutana na Yesu. Tunakutana naye katika maneno na matendo yake ya kawaida tunayosimuliwa na neno la Mungu, lakini pia hata katika mafungamano yake na watu, kuanzia urafiki na wanafunzi wake hadi malezi kwa watu wote. Lengo si tu kukumbuka kama nilivyosema hapo awali. Liturujia kazi yake inahuisha, inafanya hai yale ambayo tunayaamini, lakini yale ambayo pia tunapenda kuyashangilia.
Na kwa nini mada hiyo ya Mungu kuwepo katika maisha ya kila siku iwe muhimu sasa na sio kwa kipindi kingine cha mwaka wa kanisa?
Hii ni kuna sababu nyingi tu za muhimu, lakini nizidi tena kukumbusha kwamba kama katika vile vipindi vya maalumu, Majilio na Krismasi tulivyoviacha hivi punde, na kama Pasaka na inayotangulia na Kwaresima tunayoiendea, hivyo tumesema kwamba ni kitovu, ni amana, ni chemchemi ya imani, mapendo na matumaini ya watu wa Mungu, sawa? Katika kipindi cha mwaka au cha kawaida cha liturujia, kanisa linaendelea kuazimisha, tumesema mafumbo ya imani, sawa? Lakini ni kama vile kucheua yale mafumbo makuu na sasa polepole kuanza kuyameza ili yaweze matokeo yake yaweze kuonekana katika maisha ya kawaida ya muamini. Kwa hiyo basi hiki ni kipindi ambacho Yesu Kristo ambaye Yohana alimtambulisha kama mwana kondoo wa Mungu anatembea pamoja na kati ya waja wake, watu wake, huku akiwatakatifuza kama ilivyo lengo la jumla, sawa?
Ndiyo.
Ili waweze kuwa kweli mashuhuda wa vyombo vya ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani unaosimikwa katika kweli, ukweli, umoja, msamaha, uvumilivu, huduma, maadili na mshikamano. Na kwa hiyo tusiazimishe liturujia alafu tukakosa umoja na msamaha, sawa? Tusishiriki liturujia alafu tukakosa uvumilivu na huduma au maisha ya kimaadili. Rangi ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa tunatambua kwamba rangi kuu ni kijani, sawa? Kwa nini kijani? Kijani ni alama ya matumaini. Mtu asije akafikiri kwamba ni alama ya Yanga. Ni alama ya matumaini. Hii ni sehemu ya mabadiliko kabisa ya liturujia ya kanisa yaliyoletwa na mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano. Na nikisema mtaguso wa pili wa Vatikano, manake naongea tukio linalotendeka kati ya mwaka 1962 hadi 1965, likiongozwa mtaguso ulioongozwa na mapapa wawili. Kwa upande mmoja Papa Yohane wa 23, sawa, mpaka 1963, na baadaye unamaliziwa huu mtaguso na Papa Paulo wa sita aliyeendelea toka hiyo 63 mpaka 1965, mtaguso unaisha na ataendelea bado kuongoza kanisa mpaka 1978. Hiyo ni historia. Sasa nikirudi kwenye liturujia bado niseme kwamba kipindi hiki cha kawaida ni kipindi ambacho waamini tunahamasishwa kurutubisha imani, matumaini na mapendo, kuboresha mahusiano, tulishasema kwamba na mafungamano yetu na Kristo. Kwa hakika tukikiishi kipindi hiki cha kawaida vizuri, itakuwa ni maandalizi mazuri ya kuelekea hata kuishi vile vipindi maalumu,
Sawa, tunazidi kusonga mbele msikilizaji na mtazamaji, lakini ikumbuke kwamba tunaichukue hii kwamba alama ya kijani ama rangi ya kijani katika mavazi ya kiliturujia haimaanishi kwamba ni rangi ya Yanga ama ya chama fulani cha siasa.
bali ni alama ya matumaini.
Alama matumaini.
Ndio.
Sawa. Basi licha mtaguso wa pili wa Vatican, Baba Papa Francisco anawaza vipi juu ya mwaka wa kawaida wa kanisa?
Basi kwa kweli watu wengi wanamfahamu Papa huyu kwa sababu ya ukaribu wake na watu, kuhimiza kwamba jamani tuwajali maskini. Basi Papa Francis asingeacha kusema neno hata juu ya mwaka huu wa kawaida wa liturujia. Baba Francis wakati kwa mfano wa sala wa Malaika ya Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican, Jumapili ilikuwa ya 11 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B wa kanisa. Hapa naongea tukio lililofanyika mwaka 2021. Basi yeye alisema hivi: kwa njia ya mifano mbalimbali iliyotolewa na Kristo Yesu katika mahubiri yake Na wakati huu Jumapili hii ya mwaka wa kawaida, kanisa linarejea tena katika kipindi cha mwaka wa kanisa.
Mhm.
Kwa hiyo kwamba kweli tunarudi katika mwaka wa kanisa, lakini kwa lengo gani? Ili kwamba mifano iliyotolewa na Kristo Yesu iweze kugusa undani wa maisha ya watu. Na alikuwa anahimiza sana kwamba jamani, kuishi liturujia ya mwaka wa kawaida lazima tudumu katika ukweli, ukweli wa mambo yale yanayofahamika, ya mambo yale ambayo Mungu anapenda kuongea nasi kupitia hayo mambo ambayo yanasikika katika nyakati za kawaida.
Mm. Mm.
Hayo ni mambo, anasema Papa Francis, ambayo ya kweli yanaibua hata hisia fulani katika jamii yetu, lakini yanalenga hasa kuweka bayana ule uhalisia wa maisha ya kila siku, maisha ya kila siku, lakini kama safari pamoja na Mungu.
Mm.
Na huu basi, hayo maneno ya Papa tungeweza kusema kwamba ni mwaliko hata kwetu waamini, tusikilize bado neno la Mungu na tuyaangalie matukio mbalimbali kwa jicho la imani, matumaini na mapendo, ili tuone na tuweze kuendelea kushangaa fumbo la Kristo linalojidhihirisha katika maisha yetu.
Mhm. Sawa. Kwa nini kwa kufahamu pengine kwa nini Baba Mtakatifu anakifananisha kipindi cha kawaida cha liturujia na mambo halisi ya maisha?
Unajua, changamoto moja kubwa katika safari ya imani ni kutenganisha imani na maisha.
Mm.
Sawa eh? Yaani mtu kwa mfano aimbe kanisani juu ya msamaha, alafu anafika nyumbani kwake jirani yake alimfungia tu koki ya maji, anaanza kuleta vita.
Mm.
Hapo umetenganisha imani pamoja na maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi hicho ambacho Baba Mtakatifu anakihimiza katika kuishi vema mwaka wa kawaida wa liturujia, kwa kweli analenga kwamba kuwe na muunganiko kati ya imani, maadhimisho na maisha ya kawaida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kweli katika nilishasema kwamba katika vile vipindi maalumu tumetafakari katika hadhi ya kilele kabisa ukombozi tuliopata wa Kristo. Katika kipindi hiki cha kawaida tunajaribu kudigest sasa yale mafumbo makubwa na kuyaweka katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku, sawa?
Mm. Mm.
Na hili tukilifanya vizuri, kwa kweli matunda yake sio haba, tutaweza kufaidika mengi, kwa sababu kama nilivyodokezea hapo awali, tunasafiri pamoja na Mungu. Na kwa sababu hiyo basi, hata kwa mfano mababa wale wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano, wao wanazidi kuhimiza hivi kwamba Mama Kanisa Mtakatifu anachukulia kwamba wajibu wake ni kuadhimisha kwa kumbukumbu mbalimbali ambazo za matukio ya ukombozi, sawa?
Mm.
Hayo matukio ya ukombozi na anaeleleza bado ile hali ya bwana harusi ambaye ni Yesu, sawa, ambaye anatambulishwa kati yetu.
Mm.
Kwa hiyo basi matukio hayo tuyaadhimishe katika vipindi maalumu, lakini pia tuyaenzi hata katika kipindi hiki cha kawaida. Na tungeweza hata kutoa mifano tu. Kanisa linaadhimisha kwa mfano Jumapili au tunaita Dominika, siku ya Bwana. Hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alipokamilisha kazi ya uumbaji na kupumzika, sawa?
Mm.
Lakini tunatambua kwamba ni siku ya Kristo kwa sababu kanisa linakumbuka ufufuko ule ambao umetuletea sisi uzima wa milele. Ni siku ya kanisa kwa sababu waamini tunakusanyika kweli kuadhimisha liturujia ya neno la Mungu na Ekaristi Takatifu, tayari kabisa hata sisi wenyewe sasa kujisadaka, yani sisi kuwa sadaka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wote wa Mungu.
Mm.
Na tukisema watu wote wa Mungu hapa hatubagui kusema sijui tu ni kwa Wakatoliki.
Mm.
Watu wote wa Mungu ni watu wote ambao wako ulimwenguni.
Wote. Mhm. Na ikiwa Jumapili za mwaka wa kawaida nazo ni siku za Bwana, pengine tungefahamu maisha halisia ya waamini yanatafakariwa vipi ama yanatafakariwa lini?
Basi tuseme kwamba Jumapili hata kama tunaita siku ya Bwana, ni siku pia ya wanadamu, sawa?
Mm. Mm.
Ni siku ya Bwana kwa sababu ndiye ni asili, kwa sababu ndiye anayeipatia nguvu matukio yote yaliyo duniani, sawa?
Mm, mm.
Lakini hiyo siku ya Bwana pia ni siku yetu sisi wanadamu. Kwa sababu hii basi inapaswa tuwe hata na siku ya mapumziko. Tulisema kwamba tusifanye kazi ngumu siku hiyo, sawa?
Mm.
Ehe, na kuna desturi moja nzuri sana huko Uchagani. Uchagani hata kama wanapenda sana mbege kunywa, lakini kabla ibada hazijaisha baa zifunguliwi.
Mm, mm. Mm.
Kwa hiyo ni namna yao ya kutakatifuza hiyo siku.
Kutakatifuza wakati ili kwamba uwe wakati wa Bwana. Wakishapata nguvu kutoka katika maadhimisho matakatifu, sasa wataenda hata kufungua baa.
Mm.
Na ndo maana utaona kwamba hata atapata mbege yake anakumbuka hata kusali, kwa sababu anaunganisha alichokiadhimisha na hiki anachoendelea kukifurahia kwamba ni kazi ya Bwana.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Na katika basi huu mzunguko wa mwaka mzima, kwa kweli mama kanisa anakunjua hilo fumbo la Kristo. Haya mafumbo ya Kristo yako mengi, tutazidi kujifunza polepole, lakini tunatambua kwamba yote yanaongozwa na Roho wa Kristo, Roho wa Bwana, kama ambavyo Yesu alivyotuahidi. Sawa, anatuletea Roho ili aweze kutukumbusha yote yaliyofundishwa, lakini pia huyo Roho atatupatia ujasiri, ujasiri wa kufanya nini? Wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku.
Mm.
Basi katika muktadha huu lazima niweke bayana kwamba kanisa linatufungulia, linatushirikisha huo utajiri mkubwa wa mastahili ambayo Bwana ameweka kati yetu, lakini hapo hapo linatuhamasisha kwamba tufungue moyo tuweze kuyapokea kwa imani, kwa matumaini, na kwa njia hii basi uwepo wa mafumbo ya Kristo utakuwa ni hai, utakuwa na manufaa. Na hakuna kitu mwanadamu anachokipenda kama practicability, yani kwamba kitu kinaweza kufanya, kinaonyesha, kinafanya kazi katika maisha, kinasaidia kwa ustawi, katika ustawi wa mwanadamu.
Mm. Mhm. Sawa. Aha, wakati unaelezea hapo ukatolea mfano wa tamaduni wa ndugu zetu wa kaskazini kwamba siku ya Bwana na kunatenga muda kwanza kwenda kwenye adhimisho la misa takatifu na wakirudi ndipo na wanapata mbege. Naona Nemesis Victor Michael akawa anatabasamu. Ndugu zangu hapa wenyewe kwanza wanapata unejele kabla ya kwenda kanisani. Tunazidi kusonga mbele sasa. Pengine baba, licha ya Jumapili ya siku ya Bwana, matukio gani mengine huadhimishwa wakati wa mwaka wa kawaida wa kanisa?
Tunasema kwamba japokuwa kweli tukijikita katika kipindi hiki cha kawaida cha kiliturujia, tunaendelea bado maadhimisho ya nini?
Mm. Mm.
Maadhimisho ya Bwana, sawa?
Mm. Mm.
Lakini katika kipindi hiki tunachokiita cha kawaida ndipo ambapo hata kanisa linaazimisha matukio mengine tena ya muhimu sana.
Mm.
Hapo ni yataje machache, sawa?
Mm.
Kwa mfano, sherehe ya Utatu Mtakatifu inaangukia katika kipindi cha kawaida cha mwaka.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Sherehe ya mwili na damu ya Kristo, Corpus et Sanguis Christi, sawa, wengine wanaita tu Ekaristia, sawa, Ekaristi, sikukuu ya Ekaristi inaangukia katika kipindi cha kawaida cha mwaka.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu tunayoadhimisha mwezi Juni iko katika kipindi cha kawaida cha mwaka.
Mm. Mhm.
Hivyo hivyo hata ile sikukuu tunayosema kwamba inayofunga kipindi cha kawaida, ile sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme.
Mfalme.
Lakini pia siku zingine tunatambua, kwa mfano tarehe 6 Agosti ambayo ni Bwana kugeuka sura, iko katika kipindi cha kawaida. Sikukuu ya kutukuka kwa msalaba Septemba 14 iko katika kipindi cha kawaida cha mwaka.
Mm.
Na hatimaye hata sikukuu zile za kutabarukiwa, yale makanisa ambayo sisi tunayaheshimu kweli, bazilika kwa mfano la Laterano, bazilika la Mtakatifu Petro na Paulo, na bazilika la Maria Mkuu au Santa Maria Maggiore.
Mm. Mm. Mm.
Hayo yote pia yaangukia katika huu kipindi cha kawaida cha mwaka. Kwa hiyo kwamba ni kweli kwamba ni kipindi cha kawaida, lakini humo ndani kuna bado mambo hata makubwa ambayo tunayaheshimu, tunayaadhimisha. Na kwa hiyo basi Mama Maria azidi kuliombea kanisa, lakini pia hata watakatifu na mashahidi mbalimbali wa kiimani wanaoadhimishwa katika kipindi hiki cha kawaida cha mwaka waweze kuwa nguzo na waombezi wetu. Mama Kanisa katika vipindi mbalimbali vya mwaka wa kanisa kadiri ya utaratibu, kwa mfano wa kimapokeo, ni kweli kwamba anahimiza wajibu wa kanisa, wajibu wa kila muumini katika kushiriki matendo ya kiroho na ya kimwili. Na kwa njia gani? Kwa njia ya mafundisho, sala pamoja na matendo ya huruma. Matendo ya huruma yako ya aina mbili, ya kiroho na kimwili, kushiriki toba na uongofu wa ndani.
Mm.
Hayo yote tunahimizwa na ile hati au constitutio juu ya liturujia, kwa Kilatini inaitwa Sacrosanctum Concilium namba 102 hadi 105, kwamba hata katika kipindi cha kawaida cha liturujia ni kipindi cha neema kuu ambayo sisi tunapaswa kushiriki vizuri ili tuweze kutakatifuzwa.
Mhm. Na wanateolojia wakizungumzia na kizungumzia vipi kipindi hiki cha kawaida cha liturujia?
Basi tuseme tumemtaja kwa mfano Papa Francis, hata yeye anaongea pia juu ya teolojia, lakini kuna watu fulani ambao wana ufahamu na uelewa bado hata wa aina ya juu sana juu ya Mungu.
Mm. Mm.
Hao kwa kweli Wanaposema kipindi cha kawaida ambacho kwa Kiingereza ukisema ordinary time, labda unafikiri hakuna tukio la muhimu linaloadhimishwa, sawa?
Ndiyo.
Lakini hata hao, nikimtaja kwa mfano Mtakatifu Toma wa Aquino, anasema kwamba kipindi hiki kinaazimisha bado mpango na upendo wa Mungu na kinatuletea amani. Mtakatifu Toma atasema kwamba ukishiriki liturujia vizuri hata ya kipindi hiki cha kawaida, utapata utulivu na utaratibu wa maisha. Na kwa hiyo basi hata hao wanateolojia au hao wataalamu kuhusu elimu juu ya Mungu kwa kweli wanazidi kukienzi kipindi hiki, wanatualika kwenda kwenye maadhimisho, na kama tulivyosema ni maadhimisho ya Kanisa Katoliki, lakini yanaadhimishwa pia hata katika makanisa mengine, madhehebu mengine kama vile ndugu zetu wa Anglikana.
Okay. Sawa, pengine licha ya Jumapili zinazopamba kipindi cha kawaida cha mwaka, siku za juma za kipindi hicho zieleweke vipi hasa?
Basi kuna katika lugha zingine tofauti ni kubwa sana. Kwa mfano tulisema kwamba kwa Kilatini siku ya Dominika tunaita Dies Domini, siku ya Bwana. Na lakini hapa hapo niliwaangalisha wasikilizaji kusema kwamba hata zile siku za kawaida pia ni siku za Bwana, sawa?
Za Bwana, ndiyo.
Sasa ili kutofautisha kiliturujia, wakati ambapo ile Dominika inaitwa siku ya Bwana, Dies Domini, hizo siku za katikati sasa ya wiki zinaitwa feria. Hiki ni Kilatini cha kujifunza tu, ni feria, sawa? Ni feria. Kwa hiyo kwa maana ya haraka haraka ungeweza kuona ni kama vile sijui inaashiria likizo, mapumziko. Kwa yaani neno lenyewe la Kilatini feria linamaanisha mapumziko, sawa? Lakini tunatambua kwamba kiliturujia hata hizo siku za katikati ya wiki basi bado zinadai nini? Zinadai mtu ajiunganishe na Mungu wake kwa sala, kwa sadaka, na akiweza ahudhurie Ekaristi Takatifu. Hivi kipindi hiki cha kawaida bado kinazidi kutuhamasisha sisi tugeuzwe na neema yake, tufichike katika upendo ule mkubwa wa kimungu, na utaona kwamba matokeo yake ni bayana. Mtazamo wetu wa kiimani utazidi daima kuwa wa hali ya juu, na utajiri huu tutaweza kuushirikisha kwa sababu ni sehemu ya maajabu ya Mungu. Ndio.
Haya, tuzidi kusonga mbele, lakini wakati huo pia muda wetu ukiwa unakwenda matiti kweli kweli, msikilizaji na mtazamaji, pengine baba tufahamu, licha ya siku za juma na Jumapili, kipindi cha mwaka au cha kawaida kina maadhimisho mengine?
Katika mapokeo ya Kirumi tunatambua kwamba kuna sherehe nyingi zinaadhimishwa kama tulivyozitaja hapo awali, sawa? Utatu Mtakatifu, mwili na damu ya Kristo, moyo mtakatifu. Lakini hizo zote tunasema kwamba haziadhimishi tu tukio fulani, bali zinatupatia ukweli ambao unabainishwa hata na mitaguso mikuu ile ya kanisa, sawa? Kwa sababu ni mafumbo makubwa tunayoishi. Tukisema kwa mfano Mungu tunayemwamini ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, sio kitu ambacho tunaweza kukiadhimisha tu na kukiishi siku moja. Ni fumbo kubwa ambalo tunatakiwa tulidadafue, tulichanganyunue polepole mpaka tuingie katika maana yake ya kina. Lakini pia tunatambua kwamba maadhimisho hayo yote yanatuhakikishia uwepo wa Yesu katika kanisa kupitia yale maumbo yanayoadhimishwa. Maumbo rahisi tu ya mkate na divai. Yesu aliyachagua hayo maumbo rahisi yaweze kueleleza kikubwa kinachohusu mwili na damu yake. Ni jambo la pekee sana. Tunasema kwamba kila adhimisho hata la mwaka wa kawaida au siku za juma kwa kweli ni adhimisho la upendo wa kazi ya Mungu, ambayo tukiongea tu upendo maana yake tunaenda moja kwa moja kuhusianisha na moyo wake. Ule moyo uliotobolewa ambapo damu na maji vikatoka na vikaanzisha kanisa, sawa? Ni chemchemi za neema ambazo zitasababisha hata sisi tuweze kuzaliwa upya, sio tu katika sakramenti zile tulizozipokea, lakini tutaweza kuzaliwa upya kwa maisha ya kawaida. Kwa hiyo Dominika tuienzi kwa sababu ni kilele cha maadhimisho, kwa sababu ni fumbo la Pasaka, la ufufuko wa Yesu. Lakini tumesema kwamba hata sikukuu zingine zinazoangukia katika kipindi cha kawaida zikiwemo za watakatifu, hata hizo ni fursa nzuri tu. Na hao watakatifu wengi tu wanaadhimishwa katika kipindi cha kawaida. Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo mtume wanaoadhimishwa tarehe 29 Juni, sawa? Malaika wakuu ambao tunawaadhimisha mwezi Oktoba huko, na hata Mama Bikira Maria katika kipindi cha kawaida anaazimishwa kwa namna ya pekee, na kwa hiyo basi licha ya Jumamosi, lakini kila siku unaona watu wanasali rozari. Mafumbo yale yamegawanywa katika hata siku zile za kati za wiki ya kawaida, utaona kwamba tunaweza bado kumuomba Mama Bikira Maria atuunganishe na fumbo la Kristo. Basi tuseme kwamba katika miezi mbalimbali ambamo hicho kipindi cha kawaida kipo, bado ni fursa kwetu, fursa ya kumtambua Kristo na kushiriki mafumbo yake.
Asante sana. Na wakati ambao tunaelekea ukingoni sasa, baba, pengine kwa idadi kipindi cha mwaka kina majuma mangapi na mgawanyo wake sasa katika nyakati mbili zilizodokezwa hapo awali ukoje?
Basi katika utaratibu ambao unaonyeshwa na liturujia, sisi tunatambua kwamba katika wiki 33 au 34 za kipindi cha kawaida, kati yake siku majuma 5 hadi 9 yanatangulia Kwaresima. Sawa, yani kwa mfano sasa hivi tumemaliza kuzaliwa kwa Bwana. Kwa hiyo majuma 5 mpaka 9 ndiyo yatakuwa kipindi sehemu ya kwanza ya kawaida cha mwaka, sawa, mwaka wa liturujia. Lakini pia tunatambua kwamba baada ya Pentekoste kutakuwa na majuma kati ya 23 mpaka 28 yatakayoazimisha bado ile sehemu ya pili ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Kwa kifupi basi, kanisa liko katika hija ya kuitembelea duniani na kufaidi ile faraja ambayo Mungu ameweka katika dunia. Kunaweza hata kukawa na mateso, lakini pia kuna faraja kubwa ambayo Mungu anajifunua katika kipindi hiki cha kawaida. Na daima tukumbuke kwamba maadhimisho haya yote yanalenga katika ufalme wa Mungu. Na tunapoongea juu ya ufalme wa Mungu, kilele chake ni sisi kujumuika na Mungu ana kwa ana, sio eh? Basi hata tunapotumia rangi mbalimbali, alama mbalimbali za kiliturujia, tuzitumie kwa heshima kwa sababu zina maana kubwa. Na katika Ukristo basi rangi kwa mfano ile tulisema ile ya kijani, kwa kweli inamaanisha uzima mpya unaotumainisha lile tumaini la ufufuko ambalo wakati huo tulitumia hata rangi nyeupe, lakini linaendelezwa katika hiyo rangi ya kijani. Basi Roho Mtakatifu azidi kutusaidia kwamba sisi tuweze kuingia katika fumbo la umwilisho wa Kristo kama viungo vyake, na tuweze kuwa chombo cha amani kama vile ambavyo Mtakatifu Francis wa Asizi anavyosema kwamba unifanye niwe chombo cha amani.
Ndiyo.
Ndiye, na amani ni amani ya Mungu.
Amina. Na msikilizaji basi na mtazamaji pia, tunaelekea ukingoni sasa mwa kipindi chetu cha Mungurumo wa Sifa, lakini katika kipengele hiki cha liturujia, na mada siku ya leo ni kipindi cha kawaida cha mwaka. Tunakuambia kwamba shiriki liturujia utakatifuzwe. Baba, pengine neno lako la mwisho juu ya mada yetu ya kipindi cha kawaida cha mwaka cha liturujia kwa siku hii ya leo kwa msikilizaji na mtazamaji pia.
Basi nizidi kuhimiza kwamba jamani, kila mara tunapoongeza ufahamu wetu kuhusu mambo ya imani na maadhimisho yake katika liturujia, basi tunazidi kupata ufunguo wa kukua kiroho, lakini pia hata tunazidi kupata moyo wa kushiriki vizuri zaidi hiyo safari ya hija ambayo Mungu anatupatia kwa njia ya kanisa lake. Kwa hiyo basi tunapohitimisha kipindi hiki, nizidi tena kumwahidi msikilizaji wetu kwamba Mungurumo wa Sifa, Radio Mwangaza haitakutelekeza, itazidi daima kukuongoza na kukupatia mafundisho mbalimbali yanayohusu katekesi, iwe ni imani, iwe liturujia, iwe ni nyimbo, nyimbo takatifu na vipindi vingine vingi sana. Usituache na usiache Radio Mwangaza na usikitelekeze kipindi cha Mungurumo wa Sifa.
Asante Radio Mwangaza, sauti ya amani na upendo. Asante msikilizaji wa Mungurumo wa Sifa, Radio Mwangaza, lakini pia bila kusahau mtazamaji wa Mwangaza Digital. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Mungurumo wa Sifa, lakini zaidi ya yote katika kipengele ama katika kipindi hiki cha liturujia kwa siku ya Alhamisi. Na mada siku hii ya leo ilikuwa ni kipindi cha kawaida cha mwaka. Na hatuna la ziada. Ulikuwa nami naitwa Ndahani Chikoti Lugunya, kaka mdogo, bila kumsahau baba misionari wa shirika la wamisionari wa damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ndugu yetu Nemes Victor Michael nyuma ya kamera. Asante sana Nemes Victor Michael, yeye ni kaka mkubwa. Asante na kwa heri, tukutane kwa wakati mwingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mungu awabariki nyote.
Amina sana.